Mi naitwa Abdalla Singano, ni PR director wa club ya Oyster Bay ambao ndio organizers wa hii event ya leo ya Rotary Goat Races. Kwa kifupi, Goat Races ni shughuli ambayo inafanyika kila mwaka. Sisi kama club ya Oyster Bay ni mara ya pili ambayo tunafanya, na dhumuni la kufanya shughuli hii ni kwamba ni siku ambayo familia inaweza ikaja. Kwa hiyo unaweza ukaja na familia, watoto wako. Kuna sehemu ya watoto kucheza, kuna kila aina ya burudani, kuna vyakula, vinywaji na kadhalika. Lakini cha msingi ni kwamba mapato yote ambayo yatapatikana siku ya leo yanaenda katika kutoa misaada ya kijamii, misaada ambayo kama Rotary Club of Oyster Bay tunafanya. Kwa kila mwaka tuna projects tofauti. Kati ya hizo projects ni kudhamini wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanashindwa kujiendeleza kimasomo, na vile vile tunafanya medical camp ambapo tunaenda katika sehemu tofauti, tunatoa huduma za kiafya kwa jamii ambayo inazunguka ile sehemu. Kwa ni projects ambayo tunafanya kila mwaka na tunashukuru kwamba zimeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa jina naitwa Philip Kitundu, ni manager wa mradi wa mbio za mbuzi. Kwa hiyo kama mnavyoona siku ya leo, siku la tamasha lenyewe la mbio, tuna mbio 7. Katika kila mbio wa mbuzi kuna mbuzi 10 na mbuzi mshindi ananyakua zawadi. Kuna zawadi za aina mbalimbali pamoja na zawadi za kifedha. Licha ya hayo kuna kama mnavyoona sehemu nyingi ya kupata chakula, sehemu nyingi ya kupata vinywaji, kuburudika na mziki, na pia kutujua sisi kama Rotary pia unaweza na mashirika mengine ambayo yameshiriki kufanikisha hii siku.
Labda mbio kama hizi za mbuzi
Mshindi anapopata zawadi hiyo ya fedha ya nini inakwenda kwa nani?
Mshindi anapopata zawadi inaenda kwa huyo mshindi, lakini kwa sababu mbuzi ananunuliwa na watu wengi, basi wanagawana. Kwa hiyo inakuwa kama hela zao za mbuzi zinarudi kwao.
Na mashindano kama haya yamelenga nini hasa?
Mashindano yamelenga nini? Mashindano yanatuwezesha sisi kama klabu ya Rotary na Rotary kiujumla kutekeleza miradi yetu ya kijamii. Kama mnavyojua kuna miradi ya kijamii tunatekeleza katika maeneo 6 ambayo ni mazingira, afya, mama na mtoto na vinginevyo. Kwa hiyo mapato yote ambayo tutapata leo yanatusaidia kukamilisha hii miradi.
Majina naitwa Helga Mtasingwa, ni Service Projects Director wa club ya Rotary Club of Oyster Bay. Mwaka jana tuliweza kutoa scholarship ya wanafunzi karibia 50 wa vyuo vikuu. Kwa hiyo waliweza kuendelea na masomo yao kutoka 2018, 2019. Na tunategemea mwaka huu pia tuweze kuendeleza katika mwaka unaofuata zaidi ya 50 hopefully. Na zaidi ya kutoa scholarship tuna support medical camps. Medical camps ni katika kufanyia screening. Tunakuwa na madaktari, tunatoa dawa, tunatoa elimu ya hedhi salama na tunatoa pedi kwa watoto wa kike. Na hii inaendelea katika mashule tofauti. Mwaka jana tumefanya Msasani Primary School na Makumbusho Primary School. Huwa pia tunafanya Kerege ambayo tunategemea kufanya mwaka unaofuata. Na zaidi ya hapo tumeweza kusupport katika kujenga vyoo katika shule ya Msasani. Pia tuna collaborate na association nyingine katika kutoa elimu ya mazingira. Rotary pia ina focus area 6 kama mlivyosikia, na katika kuhakikisha dunia inabaki na amani ni one of the focus areas. Na siku ya leo kama mnafahamu ni siku ya amani duniani, na pia theme yake ni climate action. Kwa hiyo tunafurahia kwamba tunasherehekea siku hii ya leo na tunahimiza zaidi katika kutunza mazingira, na mkipita kwa food vendors mtakuta hatutumii plastics.
Tumetoa vijiko na visu ambavyo vinatumia wood. Yeah. Na pia tuna support katika elimu ya mama na mtoto. Tunajitahidi pia kusapoti jamii ya watu wa Goba ili waweze kupata sehemu ya mama kujifungulia salama. Hizo ni baadhi ya sehemu ambazo tunafanya nazo kazi.